Lord, I'm coming home.
Somo la leo linasema hatimaye nyumbani. Turejelee, hatimaye nyumbani. Hatimaye nyumbani. Kwa lugha la Kinande sijui nitasema oko mwiso tu twamahika eka. Ay.
Hakuhi kuhi tuli eka.
Hatimaye ni finalement tumefika.
Tuli eka.
Tuli eka ni wa munoko mwiso tu twamabihika eka. Ngoko Nyamuhanga abina ne mutukokya akabugha ati mwase. Twamasoma oko safari ngoko tukighenda elubula. Sasa leo hatimaye tumefika wapi? Mbinguni. Hivi kwenye somo la leo tutajifunza, je, mbinguni ni halisi? Kuna watu ambao wanasema hiyo mambo ya mbinguni inakuwa ni ya kutunga tu, mtu anapokufa ni pale ndipo mbinguni yake imefika. Wanasema mambo ya kusema Mungu atakuja ni uongo. Jana tulijifunza kuhusu dalili za kuja kwake, na tukaona kwamba dalili ziko zote karibia zinatimilia, na kinachobaki ni Yesu Kristo kuja. Atakuja namna gani? Na mbinguni kutakuwa na sura ya namna gani? Wale watakaokuwa walimpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao wataishi namna gani? Na wale ambao kwa makusudi watakuwa walikataa mwito wa Yesu Kristo watatendewa namna gani? Biblia ipo wazi, inatueleza jinsi gani Yesu atakapokuja, watakaokuwa walimpokea wataishi namna gani, na mbinguni kutafanana namna gani, na wale ambao watakuwa wamekataa mwito wake watatendewa vipi? Hatimaye nyumbani ndiyo somo letu la leo. Hivi rafiki yangu mpendwa, mahali ulipo, nakusihi kamata Biblia yako, hata karatasi yako, ili kwamba sote pamoja tuzungumzie somo la leo linalosema hatimaye nyumbani. Mpendwa, tunapofikia somo la leo, nilipenda ufikirie kwa maisha yako jinsi gani umeenda pengine kinyume na mapenzi ya Mungu, lakini leo ingalikuwa heri kwako kumpokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yako, ili hatimaye wewe pia uende mbinguni. Unapokamata Biblia yako kwenye kitabu kia Mwanzo, utaona Mwanzo sura ya kwanza, ya pili pale, utaona jinsi gani Mungu alivyoumba. Aliumba dunia ya kupendeza, akaumba mazingira yote yalikuwa yanapendeza. Hapakuwepo kitu kibaya, mambo yote yalikuwa ni mazuri. Hapakuwepo na njaa, hapakuwepo na magonjwa, hapakuwepo na kilio, hapakuwepo mabaya yote tunayoyaona siku hizi. Mambo yote yalikuwa yanakamilika, yalikuwa ni mazuri. Lakini kulifikia siku moja, wakati huyo shetani alipokuja kuwadanganya watu, tukapoteza huo uzuri wa bustani. Mungu akafukuza Adamu na Hawa kwa sababu walikuwa wameasi. Na mkaona kuanzia kuingia kwa dhambi, mambo yote ikaharibika. Magonjwa imekuja, watu wamezaliwa wamekuwa vipofu, wengine wanazaliwa hawana miguu, mateso ya kila aina na kila rangi ikaja. Lakini unapoendea tena kwenye kitabu kia mwisho kwenye Biblia kia Ufunuo, kitakuelezea uumbaji mpya. Ili Biblia inaanza na uumbaji. Baada ya uumbaji, unaona mwanadamu anapopoteza sura ya uumbaji, na inamalizika kwenye Ufunuo na uumbaji mzuri zaidi ambao karibuni unakaribia. Jinsi Adamu na Hawa waliishi vizuri katika paradiso, Mungu anataka watakaompokea leo akija waishi katika Yerusalemu mpya. Bwana Yesu asifiwe. Paradiso imeelezewa vizuri na imezungumziwa vizuri kwenye kitabu cha Mwanzo, lakini ambayo tutaizungumzia Yerusalemu mpya tutaipata kwenye kitabu cha mwisho katika Biblia, kwenye kitabu cha Ufunuo. Petro ya pili 3:13. Petro sura yake ni ya pili. Petro ya pili sura ya 3:13 inasema, lakini kama ilivyo ahadi yake, tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Katika dunia hii tunayoishi ndani yake hapana tena haki.
Unaweza kuwa na shamba lako, unamshangaa mtu anakuja anasema hili ni shamba langu. Kwa maneno mengine, dunia hii haina tena haki. Mtu ambaye anakuwa na haki kwenye sheria, ukimwona mtu mwingine anaweza kuwapatia wale mawakimu pesa, na mtu ambaye alikuwa wa haki wanamnyang'anyia haki yake na kuitolea mtu mwingine sababu ya pesa. Lakini kama ilivyo ahadi yake, sisi tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Katika Yerusalemu mpya ni mji mtakatifu ambamo ndani yake mnakaa haki. Na nalitamani uwe miongoni mwa watakaoingia katika hiyo Yerusalemu mpya, kwa sababu hapana mateso, kunakuwa haki, hapana kuiba sheria ya mtu. Ni haki juu ya haki ndiyo inayokuwa pale katika Yerusalemu mpya. Ufunuo sura yake ni ya kwanza 7. Yohane alipokuwa ametupwa kwenye ile Patmos, Mungu alijifunua kwake na akamuonyesha jinsi gani mambo yatakuwa, jinsi gani Yerusalemu mpya itashuka na watu watakuwa namna gani. Yohana sura yake, Ufunuo wa Yohana sura yake ni ya kwanza mstari wa 7 unasema, tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Yesu ambaye tunamtangaza leo, kuna siku atakuja na ni hapa karibuni, kulingana na Ufunuo 22:7 anasema, tazama naja upesi. Hivi karibuni Yesu anakuja na anakuja na mawingu na kila mtu atamuona. Hivi Yesu atakapofika hakuna atakayetangazia wengine kwamba Yesu amefika Kongo tuende kumtazama, ama amefika Tanzania, amefika sijui Rusia. Atakapokuja kila jicho litamuona. Hivi usimshangae, wasikutishe na Yesu bandia wakisema amefika sehemu fulani, lipa pesa ili umuone. Yesu wetu ambaye tunamtangaza atakapokuja, Biblia imetangaza kwamba kila mtu, kila jicho litamuona. Mathayo 16:27. Mathayo 16:27, kwa sababu mwana wa Adam atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Hii shairi inaambatana na ya Ufunuo kuweka mkazo kuhusu uhalisi wa ujio wa Yesu mara ya pili. Mara atakapokuja atakuja na malaika wengi, na atakuja kwa ajili ya kulipa kila mtu kulingana na matendo yake. Yawe mazuri utalipwa kwa ajili ya mazuri, kama wewe ni mtenda mabaya utalipwa kwa ajili ya yale mabaya unayoyatenda. Lakini kumbuka kwenye somo la hukumu tuliona kwamba waovu wote ambao watakuwa wamempokea Yesu kuwa Bwana mkombozi wao na kumfanya Yesu kuwa mtetezi wao, Yesu atawatetea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kusema watalipwa vizuri, lakini wale wote wakaidi ambao wamesikia mahubiri haya, Yesu anazungumza na roho yao, anazungumza nao kupitia Roho Mtakatifu kwa makusudi hawataki kubadilika. Wasipomkubali Yesu, wasipoachana na mabaya yao na kumrudilia Yesu Kristo, watalipwa kulingana na matendo yao. Kama wewe ni mlozi, utalipwa kwa yale unayoyafanya. Wewe mzinifu, utalipwa kwa yale unayoyafanya. Chuki, hasira, kasirani, mabaya yote unayokuwa unayafanya, utalipwa kulingana na yale yote. Hata mambo ya siri ambayo hatuyaoni, masemi yale ambayo umeyazungumza pasipo watu, kuna Yesu kupitia malaika zake ambaye anarekodi kila tendo. Na Yesu atakapokuja atalipa kila mtu sawasawa na matendo yake. Hakutakuwa atakayelipiwa kidogo kuliko yanayoyafanya. Kila mtu atalipwa kulingana na kile anachokifanya. Karibuni Yesu yuaja. Atakuja namna gani? Watesalonika wa kwanza 4:16. Barua ya kwanza ya Paulo kwa kanisa la Tesalonika sura ya 4:16 inasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Watu wengi wametudanganya kwamba Yesu atakuja kama mwizi akiwaiba watu wa moja wa moja, mnakuwa mahali fulani mnashangaa mtu amekwenda. No, Biblia inatuambia Yesu atashuka. Atashuka hakika. Lakini atakaposhuka atafufua wale wote ambao walimpokea kwanza kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Kwa maneno mengine, Biblia inazungumzia ufufuo mara pili: ufufuo wa watakatifu na ufufuo wa waovu. Kila mtakatifu anapofariki analala usingizi, na kuna siku Yesu atakapokuja huyo mtakatifu atafufuliwa. Yesu atamfufua, atamuita kwa jina lake na atafufuka kwa ajili ya kukutana na Yesu katika anga. Mtu asikudanganye ya kwamba Yesu amekuja kwa watu fulani fulani, ama mtu anapofariki anakuwa ameishi. Wakorinto wa kwanza 15 52 na 53. Wakorinto wa kwanza 15 52 53. Nasi tutabadilika, maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, nao huu wa kufa uvae kutokufa. Ningalipenda mtu aelewe hapo vizuri. Mara Yesu anaposhuka, Yesu anaposhuka anakuta wafu, na kati ya wafu kuna watakatifu na waovu. Lakini anaposhuka, watakatifu ambao walikuwa wamefariki zamani watafufuka, na sisi watakatifu ambao watatukuta tungaliki hai tunabadilishwa mwili. Huu mwili wetu wa kufariki unavaa kutofariki. Haleluya! Kuna siku mwili wako wa kuharibika utakapovaa kutokuharibika. Kuna siku huo mwili wako unakuwa na ngozi ambao wewe mwenyewe huitaki, utavaa ngozi ya utukufu. Hiyo siku ni karibu. Karibuni Yesu anakuja kwa ajili ya kufufua watakatifu wote, na watakatifu atakaowakuta wako hai wanabadilishwa ngozi zao kwa ajili ya kukutana na Yesu. Inaendelea Wathesalonike wa kwanza 4:17 ikisema, kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Hapa karibuni Yesu anakuja ili awe mtawala wetu. Natamani niwe miongoni mwa watakaoishi milele na milele. Kila mara kifo inatutisha. Unapokuwa na kafuraha kuishi kidogo, kifo inakuja inatutisha. Lakini kuna siku, kuna matumaini kwa ajili ya wale watakaompokea Yesu leo kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao. Wataishi pasipokufa, wataishi maisha ya amani. Nimewaona watu Kongo wakiteseka, watu kwa upande wa Wicha, kwa upande sijui wa Kiangendi, Karuruma, wengine kwa upande sijui wa Afrika ya Kaskazini, mahali pengi ulimwenguni watu wameteseka, hawana usalama. Marais wanapochaguliwa wanatudanganya wataleta amani, usalama, lakini licha ya kuleta usalama, vita ndio inazuka mahali pote, poromoko ndizo zinatokea, bomu za kinuklia zikiendelea kuharibu mazingira. Lakini katika Yerusalemu mpya, Yesu atakapokuja kutuchukua sisi watakatifu, tutakaa pale milele na milele. Tunapoendelea na somo, ningalipenda ufikirie kwa jinsi gani umeteseka katika dunia hii, lakini kuna tumaini. Yesu anasema nimekuandalia Yerusalemu mpya, mahali pazuri ambao ukikaa pale, ukiwa mojawapo wa wakaaji wa mji ule, utaishi amani. Kwa nini mpendo usichague kuishi amani leo? Kwa nini utake moto? Kwa nini uendelee kumtafuta shetani mahali ambapo anaendelea kukutafuta mkutane na yeye? Kwa nini? Ingalikuwa heri mpendwa kumkubali Yesu leo. Mwili wetu utakuwaje? Wafilipi 3:20-21, kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu. Mwili wetu huu wa unyonge utafanana mwili wa Yesu Kristo wa utukufu.
Mwili wangu utamfanana mwili wa Yesu Kristo. Wako pia ukimkubali Yesu leo, mwili wako utafanana mwili wa Yesu Kristo. Mwili wako utakuwa na utukufu, utang'aa, hautakufa tena upele, hautakufa tena vidonda vya ngozi. Mwili wako hautauchukia tena, kwa sababu utakuwa umefanana na mwili wa Yesu Kristo. Natamani niwe kama Yesu Kristo mara akija mara ya pili, atakayeubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, sawasawa na jinsi Yesu alivyokufa na akafufuka na mwili wa utukufu sana uliokuwa uking'aa. Hivyo ndivyo mwili wetu utakuwa mara Yesu atakapokuja, atatubadilisha sisi watakatifu. Sio kwamba atabadilisha watu wote, atabadilisha wale tu ambao watakuwa walimkubali na kumpokea kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yao, wale ndio watakaobadilika. Sasa utajiuliza, vipi kuhusu wale ambao hawataokolewa? Itakuwaje kwa wale ambao wamesikia mahubiri haya lakini hawamkabidhi Yesu maisha yao? Kutatokea nini kwa ajili ya wale watu ambao hawamkubali Yesu kuwa Bwana mkombozi wao? Wao pia watalipwa kulingana na matendo yao. Watesalonika wa pili 1:9. Nini kitawapata wale ambao hawakumkubali Yesu? Wale ambao wanapuuzia sauti ya Yesu Kristo ikizungumza nao, wale ambao wanazimisha sauti ya Roho Mtakatifu ikinena na roho zao, nini kitawatokea? Watesalonika wa pili 1:9, watakaoadhibiwa kwa maangamizi ya milele, kutengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake. Wale waovu wote ambao wanasikia sauti ya Yesu ikiwaita, ikiwaalika kana kwamba nilikufa kwa ajili yako, ungama, acha njia mbaya na ulifuate. Wale ambao wanakataa kusikia sauti ya Yesu, Yesu atakapokuja wataadhibiwa vikali, watateseka na watakufa kifo kia milele. Watatengwa na uso wa Bwana na utukufu wa nguvu zake kwa sababu ya maovu yao. Mpendwa, umeteseka katika ulimwengu huu, kwa nini tena uendelee kukusudia mateso atakayoyapata shetani? Kwa nini kuiba mbuzi tu ama kwa kuzini kwa dakika sijui 5 tu uende motoni? Kwa kuzini kwa isaa dakika kidogo tu inasukuma uende motoni. Ingalikuwa heri ufikirie kwa raha watakayoipata wale watakaomkubali Yesu Kristo, na ufikirie pia kwa mabaya ama kwa kifo ama kwa kupotea kwa wale ambao watakataa kukubali sauti ya Yesu Kristo. Lakini Mungu kupitia Yesu Kristo anataka uwe miongoni mwa watakaokombolewa, watakaovaa mwili wa kutofariki, watakaoishi milele na milele. Haiko katika mapenzi ya Mungu ili kwamba mmoja wetu apotee. Mapenzi ya Mungu ni kwamba sote tupate uzima wa milele. Yohana 3:16, kwa maana jinsi hii Mungu alivyopenda ulimwengu. Mungu anapenda ulimwengu wote na akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ulimwengu wote. Alitoa mwana wa pekee kwa ajili yako na kwa ajili yangu, kwa ajili ya mlozi, mchawi, mwasherati, mtu mbaya wa kila aina. Yesu alikuja na akafa kwa ajili yake. Lakini sio kwamba wote ndio wataokolewa. Watakaokolewa ni ili kila mtu akimwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Watakaokubali kifo cha Yesu Kristo ni wale tu ndio watakaopata uzima wa milele. Hivi Yesu anapokuja mara ya pili, tumesema anawakuta wafu. Kati ya wafu kuna watakatifu, wale watakatifu wanafufuka, na anakuta walio hai, kati ya walio hai kuna watakatifu wanapaa na yeye kwenye anga. Anabadilisha mwili wao wa kufa uwe mwili wa kutokufa, anawabadilisha mwili wao kuwa mwili wa utukufu, na papo hapo wanaenda mbinguni kwa ajili ya miaka 1000. Kuna likizo ama pumziko tamu sana kubwa kuliko zote za duniani ambayo itafanyika mbinguni kwa miaka 1000. Hiyo miaka 1000, kwa sababu Yesu amekuja, amewachukua watakatifu waliokufa na wale ambao wako hai, Wamepaa mbinguni kwa miaka 1000. At the same time, kwa wakati mmoja, waovu ambao watawakuta wako wanaishi wanafariki. Tunaenda mbinguni kwa miaka 1000 na waovu wanabakia kwenye makaburi kwa miaka ngapi? 1000. Miaka 1000 ama milenia inaanza kwa ufufuo wa kwanza, kwa kurudi kwa Yesu mara ya pili, ni pale ndipo kunaanza miaka 1000, na inamalizika kwa ufufuo wa pili wakati Yerusalemu mpya itashuka. Kwa sababu tutakapoenda mbinguni kwa miaka 1000 tutarudi katika Yerusalemu mpya, na wakati mji ule wa Yerusalemu mpya utashuka, sasa kunakuwa ufufuo wa pili, na huo ufufuo wa pili ndio ufufuo wa waovu wote. Wale wote ambao hawakukubali mwito wa Yesu Kristo alipozungumza nao watafufuliwa kwa mara ya pili. Sio kwamba wanafufuliwa kwa ajili ya kuishi, wanafufuliwa kwa ajili ya kuteketea milele na milele. Ufunuo 21:1 tunatangaza jinsi gani Yerusalemu mpya utakuwa. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Yohana akaonyeshwa picha ya Yerusalemu mpya ukishuka, mji mzuri mtakatifu mzuri sana, mahali ambapo hapata kuwepo na giza, kwa sababu Yesu ndiye mwanga. Hapata kuwepo na kukosewa usalama, kwa sababu Yesu ndiye mfalme wa amani. Hapata kuwepo magonjwa, kwa sababu Yesu ndiye dawa kwa ajili ya wana wote. Hapata kuwepo na kifo. Tatu, nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, atakuwa Mungu wao, nao watakuwa wana wake. Karibuni Yesu anakuja kwa ajili ya kukaa pamoja nasi ili maisha yetu yote tuwe pamoja na yeye milele, tusikosewe tena na kitu chochote, kwa sababu yeye ni suluhisho kwa mambo yote. Kwa nini uendelee kung'ang'ania dhambi ambayo inauma kama nyoka na hatima yake ni motoni? Mbingu ni mahali pahalisi, tutaingia hapo. Wakati tutakaposhuka kwenye Yerusalemu mpya, nini kitatokea? Ufunuo 22:9. Wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawatawala na ukawala wale, ukawachoma wale waovu. Mara atakapomaliza miaka 1000 mbinguni, tutashuka katika Yerusalemu mpya pamoja na Master wetu Yesu Kristo ambaye ndiye mfalme wa Yerusalemu mpya. Mji huo utashuka. Mara mji utakapokuwa unashuka, kunakuwa ufufuo wa pili, waovu wote wanafufuka, na hapo shetani atakuwa anazurura zurura duniani, hana mtu wa kucheza naye. Hiyo ndiyo kifungo chake cha miaka 1000. Tunaposhuka katika Yerusalemu mpya, shetani pamoja na waovu wanafufuka tena, wanasema mnaona ule mji mtakatifu, angalia jinsi gani ni mzuri. Watakufa kasirani, wataonya, watakufa kolee kwa ajili ya Yerusalemu mpya. Wanasema tupambane nao, na mara watakapojiandaa kwa ajili ya kupambana nasi, pale ndipo moto utashuka kwa ajili ya kuwateketeza wale watu, na Yerusalemu utashuka ukinenepa, itakuwa ni paradiso. Ufunuo 11:4, naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio. Hiyo ni katika Yerusalemu mpya, mahali ambapo hapata kuwepo na mateso, hapata kuwepo kifo. Yesu atafuta kila chozi katika macho yetu, wala mauti hayatakuwapo tena, wala maombolezo.
Wala kilio. Nafurahi jinsi gani Yesu anakamata mshwari ama kitambaa, akija kwa macho yangu, machozi yote ambayo nililia anapanguza. Wale ambao walipoteza waume wao, Yesu akija na kitambaa akipanguza. Walipoteza wapendwa wao, Yesu anakuja na panguza. Uliteseka katika dunia, Yesu anakuja na panguza, anasema pole mwanangu, katika Yerusalemu hii hutateseka tena. Fikiria kwa mabaya yote ama magumu yote ambayo umeyapata katika dunia hii, na umfikirie Yesu Kristo anapokuja anasema pole mwanangu kwa mabaya yote ambayo yalikufikia, pole. Yesu akutolea pole, unaona ni raha ya namna gani? Yesu akitembea akikwambia pole kwa mabaya yote yaliyokufikia, itakuwa ni raha, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Bwana Yesu asifiwe. Katika Yerusalemu mpya mabaya yote ama mambo yote ambayo hamuyataki katika dunia hii hayatakuwepo. Ufunuo 14:4, hawa ndio wamtafutao mwana-kondoo, hawa ndio wamfuatao mwana-kondoo kila aendako. Hawa wamenunuliwa katika wanadamu, walimbuko, malimbuko kwa Mungu na kwa mwana kondoo. Nataka uwe miongoni mwa malimbuko yale. Ninapowaita kwaya hapa kwa ajili ya wimbo, tunapoendea kumaliza, nisome Isaya 65:17 anapozungumzia pia Yerusalemu mpya. Maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatatambukwa, hayatakumbukwa, wala hayataingia tena moyoni. Mambo itakuwa imepita mabaya, mazuri ndio utayafikiria. Isaya 11:6-9, na chui atalala pamoja na mwana mbuzi, hawatadhuru wala hawataharibu katika mlima wangu wote mtakatifu. Haleluya. Katika Yerusalemu pia kondoo atalala na chui, hakuna vita yoyote. Nyama ambazo tunajua kwamba ni zikali zitakaa pale bila kuzuru watu. Vilema watapata miguu, wale ambao ni vipofu wataona, wasiosikia watasikia katika Yerusalemu mpya. Tutajishughulisha sasa na kazi halisi mbalimbali. Isaya 65:11 hadi 13, nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, na wateule wangu wataifurahia kazi ya mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Katika Yerusalemu mpya itakuwa ni raha, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele za Mungu, asema Bwana. Natamani mpendwa, uingie katika hiyo Yerusalemu, mahali ambapo hapata kuwepo na kilio, hapata kuwepo na mateso, hapata kuwepo na mabaya yoyote.
Lord, I'm